Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji, tarehe 18 hii hapa mwezi huu hapa wa saba mwaka 2019, karibu ni kusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii ya Alhamisi njema kabisa tarehe 18 mwezi wa saba mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee vichwa hivi vya habari vya magazeti ambayo yamejiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida, basi mimi naanzaga na magazeti haya ya udaku na michezo. Leo Juma Alhamisi ni gazeti gani? Leo Alhamisi basi ni Amani ndo linakuwa liko juu hapa na moja kwa moja tuanze na Amani, wanakuambia mkuu wa shule Kisimiri ataja siri ufaulu wa kishindo, Uwoya atinga BASATA waangukia wanahabari. Pia wanakuambia Zari avunja ukimya amtunuku penzi shemeji wa Mondi. Habari zote hizi unaweza kuzikuta katika ukurasa wa 3 na wa 14. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Muna aipanga ndoa yake kichwani, Johari Chuchu bifu kwisha. Hapa anakuambia balaa zito Dar es Salaam mrembo akutwa mtupu amekufa. Katika gazeti ile hapa la Mwana Sport wanakuambia Nkwabi avunja ukimya vita, nyota Yanga ya tikisa Mnamibia balaa tupu, Zahera Noel kazi ipo, acha kuzubaa. Mwanaspoti limemwaga zawadi kibao. Simba tema mate chini, anakwambia mzuka wa panda au semzi ahesabu siku tu. Mwanaspoti katika ukurasa wa nyuma anakwambia ngoma ngumu, Maguire Zaha wakija hakijaeleweka bado. Gazeti la Bingwa wanakuambia Msuva huyo Simba, kumbe mchezo mzima ulimalizwa AFCON Misri. Wanakuambia Simba ni full kicheko, wadau wapigwa na butwa. Wanakuambia Mnamibia mtu aisee. Anakwambia bingwa la tinga mazoezini Moro kumshuhudia akifanya balaa. Anakwambia mabeki ligi kuu bara wajipange, benchi la ufundi Yanga ni kicheko tu. Anakwambia Mbrazili Simba hatari huko Sauzi, waonyesha vitu mavitu ya maana au sehemu za pagawa. Pia anakwambia James Katoi waibukia Simba. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Gor Mahia yatupwa nje Kagame, Madrid kufyeka wachezaji hawa. Anakwambia dozi nzito Man United yazidi kutakata pre-season. Sawa sawa. Tukiachana na magazeti haya ya michezo na burudani kidogo, tuingie katika magazeti ya Hard News. Wanakuambia Wizara ya Elimu ya banwa udahili vyuo vikuu, ukatili wa kutisha, au mkewe au choma mwili kwa gunia mbili za mkaa, ndugu wa marehemu wafunguka kisa mkasa mzima. Anakuambia Tanzania tayari kwa maonesho ya SADC, Majaliwa kupuliza vipenga daftari la wapiga kura leo. Anakwambia agizo la JPM meli mpya la tikisa wizara ya ujenzi. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Azam na siri ya ushindi. Wanakwambia riadha taifa bado kitendawili, ratiba ya AFCON 2021 kupangwa leo. Mtanzania wanakwambia DPP asamehe wafungwa gereza alilotembelea Magufuli. Mbelgiji yawapa siri Simba. Wanakwambia Bashe amrarua Kinana, asema analenga kuigawa CCM kumdhoofisha rais. Anakwambia amuunga mkono JPM, aeleze 2020 Msekwa naye ajibu waraka wao kwa hoja tatu. Anakwambia daiwa kumuua mkewe, kuteketeza mwili kwa moto. Polisi wadai alitumia gunia mbili za mkaa kuchoma mwili na kuzika mifupa juu yake, akapanda mgomba. Anakwambia Biteko abaini waliouza dhahabu milioni 600 bila kulipa kodi. Anakwambia Angela Merkel ashindwa kusimama wimbo wa taifa ukipigwa. Woya Steve Nyerere watii wito huko BASATA. Gazeti la Mwananchi wanakwambia Dreamliner yaanza rasmi safari za Mumbai. Habari ya baini wanunuzi 12 waliotorosha dhahabu nje ya nchi. Pia nakwambia Msekwa alivyowajibu Kinana na Makamba ni kutokana na barua yao ya malalamiko. Bashe washukia asema wamekiuka utaratibu. Anakwambia Bigiri.
Bigirimana Balinya wafunika Yanga. Anakuambia mapya yabainika shule iliyoshika nafasi ya 9 kati ya 10 ya za mwisho. Mbivu mbichi wagombea jimbo la Lissu kujulikana leo. Anakuambia Majaliwa aungana na Mkapa kuishukia TCU. Anakuambia familia ya subiri DNA, mke aliuawa huko Dar es Salaam. Ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Bigirimana Balinya wafunika Yanga Sport Club. Anakuambia mambo mawili kuibeba Stars, Lita ya Mkana Kilomoni huko Simba. Gazeti la Nipashe wanakuambia aliyesamehewa na Rais JPM adaiwa kujinyonga. Baraza la wajibu Kinana pamoja na Makamba. Wazee wa baraza wataka mtuhumiwa mauaji kuachiwa. Anakwambia Makonda atoa onyo soko la madini huku Dar es Salaam. Waziri mkuu aiona TCU kunyanyasa wanaosoma nje. NEC yasema haitaongeza muda daftari ya kupiga kura. Jeshi la Yanga limekamilika. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Arsenal kusajili majembe 8 4, mastaa Simba wafanya kweli. Pia nakwambia pa jeshi la Yanga limekamilika, ushindani wa namba wazidi kuongezeka huku wakimsubiri Zahera. Gazeti la Majira wanakwambia wazee wataka mshtakiwa mauaji ya mke aachiwe. Anakwambia walimu wanaotoa adhabu bila utaratibu watahadharishwa. Lugola IGP Sirro waonya wanasiasa. Mahakama yaanza kusikiliza kesi ya mtoto aliyebakwa. Ziara ya JPM gerezani ya okoa mahabusu 325, wamo wafungwa 75 walio alizungumza nao juzi. Polisi 8 waliodaiwa kusindikiza adhabu nao huru, wengine wabaini kubambikwa kesi. Rushwa leo DPP waziri kuendeleza na ziara. Anakwambia kesi ya mkabili Dr. Tenga wenzake ya Iva. Majaliwa itaka TCU kuvisaidia vyuo vikuu binafsi. Maharusi kuanza kutozwa kodi huko Moshi. Haya, ukurasa wa nyuma hapo nakwambia Mwandila avutiwa na mavitu ya Sydney. Anakwambia Kagere Kahata watua kambini Afrika Kusini huko. Gazeti la Uhuru wanakwambia Majaliwa ataka mbinu TCU kuongeza udahili dawa. MSD yaibua mikakati kukamata soko la SADC. Tanzania kinara Afrika vita ya rushwa pamoja na ufisadi. Utafiti unaonesha kupungua 72% ni ripoti ya taasisi za kimataifa. Pia panakwambia Makonda abariki njaa kwa wauzaji wa madini feki huko Dar es Salaam. Jeuri ya fedha usajili Simba na Yanga. Ukurasa wa nyuma anakuambia jeuri ya fedha usajili Simba na Yanga, wageni Simba. Anakuambia Kapombe anza kazi rasmi huko Msimbazi. Anakuambia Bato amlipua kigogo wa FIFA. Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia abuni teknolojia kumwagilia maji kwa simu. Anakuambia mzee Kilomoni anacheka. Pia anakuambia Kinana Nape wapigwa zengwe. Anakuambia ni mwendelezo wa kishindo cha barua ya Kinana pamoja na Makamba. Anakuambia Siri aliyeuawa na kuchomwa moto, wanaume wawili Rukwa kujiwajinyonga. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Bobi Wine atangaza kuwania urais Uganda. Anakwambia Azam FC wataja siri ya kuiduaza TP Mazembe. Anakwambia wiki Mwananchi Yanga, anakwambia kiza kinene. Kilomoni anacheka pia. La Jiji wanakwambia Majaliwa avunja ukimya kwa TCU. Anakwambia aitaka ijijengee uwezo wa vyuo vikuu binafsi. Anakwambia mauaji ya kutisha Dar es Salaam, au mkewe acho kuchoma mwili kwa gunia mbili za mkaa. Anakwambia alidanganya polisi akidai alipotea, siri yote yafichuka. Lugola wapa onyo wapinzani wa siasa. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Ave akubali kujiunga Arsenal. Anakwambia fainali klabu bingwa Afrika kuchezwa moja. Yanga sasa full mzuka yakamilisha vibali vyote vya mapro. Haya mpenzi mtazamaji, hayo magazeti ndo yanakamilika hapo. Magazeti kwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo, na habari ya kusikitisha hii mpenzi mtazamaji, kwa huyu jamaa aliyemuua mwanadada huyu hapo unamuona pichani. Anakuambia mauaji ya kutisha kwa Dar es Salaam, aua mkewe na kumchoma mwili Kwa gunia mbili. Mpenzi mtazamaji, hapo habari kama ilikupita basi mimi nimekuwekea video hapo mbili kabisa, kuna part 1 na mwendelezo wake part 2 unaweza kuisikiliza vizuri ukawasikiliza ndugu pamoja na majirani, yani kisa na mkasa chote unaweza ukakipata hapo katika hizi hapo video chini. Habari ya kusikitisha kabisa hii hapo, mpenzi mtazamaji. Tukutane kesho kama kawaida.